Mzozo unatokota kati ya Kenya na nchi jirani ya Uganda baada ya maafisa wa polisi kutoka Uganda kuwakamata maafisa watatu wa polisi wa Kenya kutoka kwenye kitengo cha QRT hapo jana. Na sasa polisi wa Kenya wanaripotiwa kufanya msako uliowakamata wahamiaji wasio halali 53 kutoka nchi hiyo sehemu ya Busia. Kevin Ogutu alikuwa maeneo ya Usenge na ametuandalia taarifa hii.
Ni nadra kwa Wakenya kupigania haki ya maafisa wa polisi, lakini leo kwenye ufukwe wa Ziwa Victoria, wavuvi hawa walikuwa na ghadhabu na walitaka maafisa wa polisi pamoja na wavuvi wanne walioshikwa jana na polisi kutoka Uganda kuachiliwa huru.
Tuelewane tafadhali, eh? Haya, endeni pale, alafu sisi tuwe na kikao mzuri sasa.
Alfred Oulo akitusimulia yaliyofanyika ziwani hapo jana.
Kama kawaida, askari wetu huwa wanaenda baharini kufanya patrol ya kulinda wavuvi wetu. Sasa jana walitoka hapa saa 3 wakaingia baharini, na walipokuwa wanafanya patrol yao ya kawaida, tukapata ripoti ya kwamba kuna boats zetu ambazo zilikuwa zimetekwa nyara na Waganda wakachukua engines. Sasa walipopata hiyo ripoti walikuwa karibu na Mageta. Sasa walipoanza mwendo ya kuenda kuona nini inaendelea, ndiposa Waganda wakajiami wakawasurround na wakashikwa. Sasa ripoti ya kushikwa tulipata kama tayari wamefika kwa Hama Highland kwenyewe.
Ni tukio ambalo limewaletea majonzi wananchi hawa ambao wanategemea uvuvi kwa kiasi kikubwa.
Hata hivi saa hizi sijakula tangu jana kwa sababu ya watoto wawili wakishikwa pamoja. Hatujui na tena wako wapi hivi saa hizi.
Tunapelekwa URA na impose fine kubwa, na ukiangalia hii barua from URA Sigulu, unaangalia na act yenyewe yenye wanakuchaja nayo, hakuna mali inasema kitu kama hiyo. Sasa ni frustration left and right. Ile kitu wanataka ni bari wabakie iwe kila boat kama bichi yetu hapa imekuwa kila siku napata 10 boats zinashikwa.
Hata mimi walinyang'anya boti yangu ndio walirudisha hapa juzi juzi, lakini tunateseka sana kwa mambo ya bahari.
Vitengo mbalimbali vya usalama wakiongozwa na kamanda wa ukanda wa Nyanza Leonard Katana walifika hapa ili kuzungumza na wavuvi na wenyeji kwa jumla juu ya swala hili. Na baada ya mkutano huu, Katana na maafisa wake wakafululiza hadi kaunti ya Busia kwa mazungumzo na wenzake kutoka nchi jirani ya Uganda. Akizungumza na KTN News kwa simu, Katana alisema kuwa bado yupo kwenye harakati za kuona kwamba maafisa hao wa Kenya pamoja na wavuvi wameachiliwa. Kevin Ogutu, KTN News.
Harakati za kutafuta majibu kuhusiana na sakata ya kupotea kwa mamilioni.